Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Yes, ebana, kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club alfajiri ya leo Oktoba 19 wamefanya safari kutokea jijini Dar es Salaam kuelekea pale mkoani Mbeya, tayari kabisa kwa kufanya maandalizi kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo pia watafanya safari kutokea pale mkoani Mbeya na kuelekea Sumbawanga, ambapo watacheza mchezo huo katika uwanja wa Nelson Mandela siku ya Alhamisi katika uwanja huo wa Nelson Mandela. Katika taarifa ya kikosi ambacho kimeweza kuondoka jijini Dar es Salaam kuelekea pale mkoani Mbeya, majina ya baadhi ya nyota hayajakuwepo katika orodha hiyo, ikiwemo Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco, Gerson Fraga Vieira, Clatous Chota Chama sambamba na Sergi Pasco Wawa. Sasa taarifa za nyota hawa kutoonekana katika safari hii zinatokana pengine na udhuru mbalimbali ambazo wako nazo, lakini kwa sasa nataka nikusogezee taarifa kuhusiana na injury update ama majeraha kuhusiana na striker namba 1 wa klabu ya soka ya Simba. Hapa namzungumzia Meddie Kagere. Hivi karibuni kumekuwa na taarifa ambazo zinazuka kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hichi ambacho kinamhusu Meddie Kagere na injury ambayo ameipata katika timu ya taifa ya Rwanda, ambapo alikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Kenya. Katika taarifa ambayo imeweza kutolewa na kuthibitishwa na ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara kupitia mtandao maarufu wa salehjembe.blogspot.com, imeandikwa kwamba mtupiaji namba 1 ndani ya Bongo kwa misimu miwili mfululizo akiwa amefunga jumla ya mabao 49, ambapo alifunga mabao 23 msimu wa 2018-19 na mabao 22 msimu wa 2019-20 na mabao 4 msimu wa 2020-2021. Meddie Kagere yuko katika hatihati ya kukosa mchezo dhidi ya Yanga ambao utapigwa Novemba 7 mwaka huu 2020 kutokana na kusumbuliwa na majeraha. Kagere ana zali la kuwafunga Yanga, ambapo kwenye mabao yake 49 mawili aliwafunga Yanga na bao moja alifunga katika msimu wa 2018-19 katika uwanja wa Mkapa, Simba ikishinda moja, na kipa kipindi hicho alikuwa ni Ramadhan Kabwili, na bao lingine aliwafunga katika sare ya mabao 2-2 na kipa alikuwa ni Farouk Shikalo. Kwa sasa dabi hiyo ya Kariakoo imebakiza siku 18 pekee na Kagere yupo chini ya uangalizi akitibu majeraha yake aliyopata Oktoba 4 katika uwanja wa Jamhuri, lakini pia akiwa katika majukumu ya timu ya taifa wakati Simba iliposhinda mabao 4 dhidi ya JKT Tanzania na yeye akitupia mabao mawili. Ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara amesema kuwa kikosi cha Simba kipo vizuri huku kikiwa na wachezaji wachache majeruhi waliopo chini ya uangalizi maalumu wa daktari hiyo. Manara ameeleza Gerson Fraga Vieira anaendelea vizuri na John Bocco ameanza mazoezi mepesi. Pia Meddie Kagere ambaye kwa ukweli yeye atakuwa nje kwa muda wa wiki 3 kwa mujibu wa jopo la madaktari mpaka pale hali yake itakapotengamaa ataweza kurejea uwanjani. Matarajio yetu ni kwamba wanasimba wataendelea kuombea wachezaji wote ambao ni majeruhi ili warejee kwenye afya zao, alisema Haji Sunday Manara. Katika wiki 3 ambazo amezizungumza Manara ni siku 21 zinamfanya Kagere kutokuwa na uhakika wa kuivaa Yanga Novemba 7 kwa kuwa anaweza kuwa fiti Novemba 6 huku mechi dhidi ya Yanga ni Novemba 7, jambo ambalo linaleta ugumu kwake kuanza kwenye mechi hiyo ambayo inatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa, na mwalimu Sven Vandenbroeck atakuwa na hofu ya kumtumia katika mchezo huo pengine ili kumwepushia madhara zaidi endapo atakuwa hajakuwa fit kwa 100%. Na hii ndio taarifa rasmi kabisa kutokea kwa ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba ikichapishwa kwenye mtandao maarufu wa salehjembe.blogspot.com. Kwa hiyo ni rasmi sasa, Meddie Kagere amethibitika kuwa na injury na mpaka sasa hivi tunavyozungumza anaendelea na recovery sessions na kuweza kupewa muda huo wa wiki 3 kuhakikisha kwamba anapona vyema majeraha yake kabla ya kuendelea kwenye mazoezi mepesi mepesi na hatimaye kurejea moja kwa moja.
Moja katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na hii ndio sababu tunashuhudia katika picha ambazo zimepostiwa katika kurasa za Instagram za klabu ya soka ya Simba hivi leo hatujamuona Meddie Kagere sambamba na nyota hao wengine ambao bado wanasumbuliwa na majeraha, Gerson Braga Vieira pamoja na John Raphael Bocco. Lakini pia kina Clatous Chama sambamba na Sergio Pasco wao bado hawajarejea nchini na walienda kwenye nchi zao kwa ajili ya kushughulikia zile hati za kusafiria, yani passport, ili waweze kuweka kila kitu sawa. Kwa hiyo na wao wakimaliza mambo yao huko wanaweza wakarejea na hatimaye wanaweza kaungana na kikosi kutokana na zile siku ambazo wameweza kupatiwa, lakini pia mchakato huo wa kumaliza huo mchakato wa kupata hizo hati za kusafiria na ziwe updated, na hatimaye wanaweza kurejea katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba na tukawashuhudia kwenye michezo inayofuata ikiwemo mchezo dhidi ya Tanzania Prisons ambao utapigwa Oktoba 22 katika uwanja wa kumbukumbu ya Nelson Mandela pale Sumbawanga mkoani Rukwa. Katika taarifa nyingine sasa, tuangalie kuelekea ile dabi ya Kariakoo, kuna michezo mingapi ambayo itapigwa kwa pande zote mbili na effect ya kuwepo kwa nyota hawa ambao wamepata majeraha katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Novemba 7 katika uwanja wa Mkapa, ile mechi ambayo iliyotambaa Oktoba 18 sasa inatarajiwa kupigwa kwa watani hawa wa jadi kuweza kukutana katika uwanja huo. Kuelekea mechi hiyo, timu zote zimebakiwa na mechi 4 mkononi za kucheza ambazo dakika 360 katika mechi hizo Simba itacheza mechi 3 Dar na moja itapigwa nje ya Dar es Salaam, na Yanga itacheza mechi 3 nje ya Dar na moja itapigwa ndani ya Dar es Salaam, yani uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Cheki vigogo vinne ambavyo Simba watakutana navyo na mambo yatakwenda hivi. Katika mechi ya kwanza katika upande wa Simba Sports Club watakuwa na mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, na hii Simba inarudi Rukwa kwa mara ya pili baada ya kumaliza kutoa kombe la shirikisho ilipocheza na Namungo FC kwenye uwanja huo wa Nelson Mandela. Lakini kama tunavyojua Tanzania Prisons wao wameopt kutumia uwanja wa Nelson Mandela, na Oktoba 22 Tanzania Prisons itawakaribisha Simba katika ligi kuu soka Tanzania Bara. Mwendo wa Prisons msimu huu kwenye mechi 5 imeshinda mechi moja na ina sare 2 sawa na idadi ya mechi ilizozipoteza, ikiwa nafasi ya 12 na alama 5, na inakutana na Simba iliyo nafasi ya pili na alama zake 13 kibindoni. Baada ya hapo Simba itawalika Ruvu Shooting, na hiyo ni baada ya kumalizana na Wajeda Tanzania Prisons, na Simba inakutana na Wajeda wengine Ruvu Shooting yenye sera ya kupapasa. Hiyo ni Oktoba 26 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ruvu ikiwa imecheza mechi 6 na imeshinda mechi 2 dhidi ya Gwambina FC pamoja na JKT Tanzania ambao walishinda bao 1-0, na imepoteza mechi 2 na kupata sare 2, na safu yake ya ushambuliaji imefunga mabao 2 pekee na ile ya ulinzi imeruhusu mabao 3 kibindoni. Ipo chini ya Charles Boniface Mkwasa ambaye alimpa tabu kocha Sven Vandenbroeck alipokuwa akinoa Yanga katika mchezo wa Januari 4 ambao walitoka sare ya mabao 2-2. Baada ya hapo Simba itakabiliana na Mwadui na mabingwa hao watetezi watasalia Dar tena na watashuka uwanjani Oktoba 31 na watamenyana na Mwadui FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Rekodi zinaonyesha mchezo wa kwanza wa 2019 2020 kupoteza kwa Simba ilikuwa ni mbele ya hawa jamaa. Mchezo ulichezwa katika uwanja wa Kambarage pale mkoani Shinyanga. Simba ilipoteza kwa kufungwa idadi ya bao 1-0. 2020 2021 haijawa na mwenendo mzuri, kwani Mwadui FC licha ya kwamba imeshinda mechi mbili mfululizo mbele ya Namungo FC kwa bao 1-0 na Ihefu, lakini ipo nafasi ya 11 kibindoni ikiwa na alama 6 pekee na inakutana na Simba ambayo imeshinda mechi tatu mfululizo na ilikuwa mbele kwa Biashara United wa mabao 3-0. Gwambina FC pia nao walipokea kipigo cha mabao 3 na JKT Tanzania wao walikula mabao 4. Kabla ya Novemba 7 kufika, Simba itamalizana na Kagera Sugar ya Mecky Maxime, mchezo ambao utachezwa kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, na hiyo itakuwa ni Novemba 4. Hiki kitakuwa kikwazo kingine kwa Mecky Maxime na safu yake ya ushambuliaji kwa kuwa imecheza mechi 6 na imefunga mabao 4 pekee, huku ile ya Simba ikiwa imecheza mechi hizo 6, mechi 5 na kufunga idadi ya mabao 14. Nipe mawazo yako kuhusiana na injury update katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Sasa ni rasmi, John Raphael Bocco, Gerson Fraga Vieira sambamba na Meddie Kagere ni wachezaji wenye majeraha. Nieleze nafasi ambayo unaiona kwa Chris Mugalu, unahisi atavaa vema viatu vya nyota hao wawili, lakini pia tuwaombee waweze kurecover mapema na kurejea katika kikosi.
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.